Awali TFF ilitangaza kuwa itafanya draw ya kuchagua uwanja wa fainali kati ya Simba na Mbao. Viwanja ambavyo vingefanyiwa draw ni uwanja wa Taifa Dar es Salaam, uwanja wa CCM Kirumba Mwanza na uwanja wa Sokoine Mbeya.
Kwa hiyo nikaa nimeona itakuwa ni haki kwa vilabu vyote viwili kuweza kupata fursa sawa ya kuweza kupata mwenyeji wa mchezo huo. Kwa hiyo nikaa nimetoa maagizo kama ifanyike draw live kwenye television. Lakini bahati mbaya baada ya kutoa ile maelekezo nikapewa taarifa kwamba uwanja wa Taifa utafungwa mara baada ya ligi kuu kumalizika tarehe 21 kwa ajili ya matengenezo makubwa ambayo yatahusisha kung'oa nyasi zote uwanja wa Taifa na kuzipanda upya. Sasa kwa mujibu wa mkandarasi anasema muda atakaohitaji kufanya hiyo kazi lazima hiyo kazi haianze immediately baada ya tarehe 21. Kwa hiyo tarehe 28 mwezi wa Mei uwanja hautapatikana kwa ajili ya mchezo ambao ungeweza kufanyika pale. Kwa hiyo ina maana hata draw haina maana yoyote.
Rais Malinzi akataja sababu za kupeleka mchezo huo Dodoma.
Lakini katika spirit hiyo hiyo ya fair play, kwa hiyo TFF tumeamua kwamba mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho mwaka huu utafanyika kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma. Kwa hiyo huu ni uwanja ambao ni neutral kwa timu zote mbili, na tunaamini kwamba tutakuwa timu zote mbili tumezitendea haki, lakini pia ni faraja kwa wana Dodoma.
Fainali ya kombe la shirikisho Azam Sports Federation baina ya Simba na Mbao itafanyika Mei 28 mwaka huu. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.